Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi siku zote, kwa kuendelea kuhakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usiweze kupitwa na chochote kile. Saa 24 jukumu letu ni moja tu, kukupa story na habari kem kem. Ukikaa na sisi hakika utapitwa na chochote. Jukumu lako fanya hivi, subscribe hapo mapema kabisa ili basi taarifa zetu zote tutakazokuwa tunaziweka zisiweze kukupita. Tupo Facebook, tupo Instagram, tupo Twitter, lakini pia tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Huko kote tunakuwekea taarifa saa 24. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wetu na tunakwambia hatutokuangusha kamwe. Kikubwa tu tembelea mitandao yetu kila siku. Sasa tuna taarifa hapa. Tunafahamu siku ya jana aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba anafahamika kama Bwana Haji Manara, ambaye siku chache zilizopita ameondoka Simba, na siku ya jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari. Kiukweli alizungumza mambo mengi sana, akatoboa siri nyingi sana yaliyokuwa yakiendelea ndani ya Simba. Mambo mengi sana Manara siku ya jana aliweza kuyatoa moyoni, mpaka ambacho kimemfanya aweze kuondoka pale Simba, akidai ni kutotendewa haki, ni kuto pewa stahiki yake kama ambavyo yeye amefanya kwenye Simba. Amefanya kazi nyingi, lakini tumeona amelalamika sana. Alikuwa anaenda kwenye mechi apewi tiketi, hawamjali, umeona hawamfanyii mambo mazuri. Mengi sana aliweza kuzungumza, na yote kwa sababu za kibiashara na mambo mengi nyuma ya pazia ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo alifunguka mambo mengi sana Bwana Manara. So baada ya kufunguka hayo mambo, tukaona imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ameongea lake, watu wameongea mengi sana, mastaa mbalimbali tuliyoona wameongea, wengine wakisema Bwana Manara yaishe. Watu wamekuwa wakiongea sana, wakizungumza mengi sana. So tukawa tunajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea nyuma ya pazia huko. Mwisho wa siku Manara aliongea, ndio ikawa hivyo. Mastaa wameongea, watu mbalimbali wamejaribu kushauri na nini. So limebaki hapo, bado ni jambo bichi, pengine tutaona mbeleni mambo gani yatatokea. Anyway, tuachane na hilo. Sasa mastaa wengi wameongea, lakini TUNDAMAN, moja kati ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba, lakini pia watu wa karibu sana ama rafiki wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Mo Dewji, amekuwa ni mwanafamilia wa Simba, amekuwa akitoa nyimbo mbalimbali za Simba, kuisifu Simba na nini. Akaona sio vibaya na yeye pia atoe yake ya moyoni. Kwa hiyo ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa chapisho ambalo amefunguka mambo mengi sana kutoka moyoni. Na hii ni kuhusiana na swala la Manara kuzungumza siku ya jana na waandishi wa habari. Kwa hiyo huyu TUNDAMAN naye akasema bwana hapana, yeye amezungumza, wacha nami niongee, nitoe yangu ya moyoni. Kwa hiyo tunaweza kusema TUNDAMAN bwana amemtolea uvivu Manara. Sasa ikoje? Kupitia sasa ukurasa wa Instagram wa msanii TUNDAMAN amefunguka haya. Mimi naomba nisome kama alivyoandika yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni msanii TUNDAMAN. Ameandika, kifupi, sijapenda namna ambavyo rafiki yangu Haji Manara alivyoeleza kuhusu timu yangu pendwa, hasa kwa maslahi ya baadaye. Kitendo cha kusema kuwa yeye ndio mtu pekee ambaye amesababisha Simba inajaza mashabiki kwa wingi ni kuwakosea heshima wote waliojitolea kuipambania Simba kwa moyo wao wote. Lakini pia kaonesha ubinafsi wa hali ya juu. Kwa mfano, mimi binafsi nimefanya mengi kwa kutumia nafasi yangu na kipaji changu kupitia mziki kushawishi na kujenga hamasa ndani na nje ya Simba bila malipo yoyote, na bado ni mwaminifu kwa Simba yangu. Ukisema Simba umeipigisha ndondo ili tu wachezaji wapate posho, inaweza kuwa ni jambo la heri ndani, ila nje ya klabu inajenga taswira hasi na kushusha hadhi ya klabu kibiashara, yani brand. Pia unapomshutumu mwenyekiti Mo Dewji na sio Babla hadharani, ambao kimsingi ni viongozi wa taasisi kubwa ya Simba, pasi kujali uhalali wa taarifa hizo, ni kuidhalilisha klabu na kuharibu mahusiano baina ya viongozi na future ya Simba kwa ujumla. Kuna wapenzi wengi wa Simba wamekuwa wanasaidia klabu kwa hali na mali bila kutaka hata kutajwa majina yao, na wala hawajawahi kufikiri kufanya mkutano wa hadhara kusema madhaifu ya Simba kama alivyofanya my brother Haji. Kwani naamini kulikuwa na njia nyingi na taratibu za kitaasisi ambazo my brother angezifuata na kuwasilisha hoja zake za msingi bila kuleta taharuki yoyote.
Imani yangu naamini kuwa kuna watu nyuma ya Haji wasiopenda maendeleo na mafanikio ya Simba, hivyo wametumia hali hii kutaka kuivuruga na kutenganisha mshikamano wetu wana Simba ili kufelisha malengo ya klabu na kumvunja moyo kiongozi wetu Mo Dewji na kumtoa kwenye reli kwa kusingizia sababu za ushindani kibiashara na umaarufu. Hata kama ni ushindani wa kibiashara, ni upi na nani na nani, kwa lipi, kwa maslahi ya nani? Pia my brother Haji, kumbuka kuna kesho na kuna tofauti kubwa kati ya mtu binafsi na taasisi, hasa ukizingatia bado unahitaji fursa na kufanya kazi za taasisi. Maneno ya msemaji wa zamani ni ya kupuuzwa na kutupiliwa mbali, kwani hayazingatii weledi na utendaji kazi. Yana nia ya kumkimbiza Mo Dewji ili asuse na kusababisha udhaifu kwenye timu na kuwapa nguvu zaidi washindani wetu. Hashtag Simba Damu. Hivyo ndivyo ambavyo Tundaman ameandika, ametoa ya moyoni kuhusiana na Haji Manara. Kwa hiyo ni ujumbe fulani ambao unaonekana kabisa kama ameumia kuhusiana na hichi kitendo ama maneno haya ambayo ameweza kuyazungumza Haji Manara kwenye mkutano wake na waandishi wa habari. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea. Tundaman naye ameona afunguke, atoe ya moyoni kwa sababu anaona kama ni sumu fulani hivi. So ameona sio kesi, pia naye akamaliza ama akamlipua Haji kama ambavyo amezungumza hapo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Na ukipita kwenye mitandao ya kijamii, habari kubwa sasa hivi sehemu tofauti tofauti ni kuhusiana na mkutano wa jana Haji Manara alichokizungumza jana pale kwenye press conference. Kwa hiyo kimeibua mambo mengi sana, na sisi tutahakikisha tunaendelea kukujuza kila kinachoendelea. Update yoyote tutakayoipata tutakuwa tunakujuza. Jukumu lako ni moja tu, subscribe channel yetu, lakini pia hakikisha unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, tupo Instagram pia, lakini bila kusahau Twitter, na tuna website yetu ambayo ni www.msasaonline.co. Kote huko ukipita tunakupa taarifa saa 24. Asante sana kwa kutazama hii, kuna nyingine nyingi zinakuja kwa ajili yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.